Msidhani na sisi tumeokotwa tu, na sisi tuko kikazi zaidi. Tunaelewana jamani? Tulikuta hali ni mbaya hapa, lakini sasa tunajitahidi kuboresha kwa kadri tunavyoweza. Na lazima mimi kama mshauri wenu na kama msimamizi wa uchaguzi nawaambia lazima mbadilike. Lazima muweke watu wanaokubalika. Lazima muweke watu wanaoheshimu watu. Lazima tuweke mtu si kutokana na fedha zake. Tunaelewana? Mkiweka mtu kutokana na fedha zake, kwa sababu nyewe mnampenda tu, ni rafiki yenu, akishindwa mimi nitatangaza yule wa upinzani. Lazima mweke mtu anayekubalika kusudi akishinda aonekana ameshinda kihalali. Maana kazi kubwa imeshafanywa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hizi ni changamoto ndogo ndogo ambazo haziishi, sio kwamba mwanze kuziogopa kwamba hizi changamoto zitatusababisha tusipate kura. Si kweli. Jimbo mbunge mwenyewe ni kama ameshakimbia, hayupo kama anavyosema huyo, hayupo kabisa. Mimi nataka nisiwe mnafiki katika halmashauri hii. Nataka niseme serikali hii ya awamu ya tano imetusaidia sana, ikiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli na wabunge waliopo wa viti maalum wametusaidia. Naanza na mbunge Amina Mollel kwa sababu pia labda anatoka kwenye hii halmashauri. Napenda nikwambie mheshimiwa mbunge, bila Amina Mollel milioni 500 zile singeliingia na Ndurumba. Tumpongeze. Na ninajua kwa sababu lazima mbunge anashirikiana na mkurugenzi. Bila Amina Mollel milioni 400 zile za Rujoro isingepatikana. Alinipigia mpaka simu. Kwa hiyo nataka niwaeleze hawa wabunge, huyu anatusaidia kwenye kompyuta na ametusaidia pia fedha kwenda kule nani wapi kule Musa, wanaenda kutusaidia, lakini hawa wengine wa Chadema hakuna kitu. Ndio maana mnaona sasa hivi watu wamejitambua, lakini kuna wengine mlikuwa mmewaonea. Lazima mimi napenda kusema mkweli, na maana mimi natokea Musoma, si wa kweli. Kuna wengine mliwaonea, na hata sisi tulikuwa tunajua watu wengine walionewa hata huko tulipotoka. CCM ya sasa, CCM mpya Dr. John Pombe Magufuli na katibu wake Dr. Bashiru ni CCM mpya ambayo inataka kutetea wanyonge, na kwamba kila mtu bila kujali utajiri wako au umaskini wako una nafasi ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo mna nafasi kubwa, jimbo hili litarudi tu, wala hakuna haja ya changamoto. Kama ni changamoto tutazitatua, lakini mpaka sasa hivi mbunge ameshakimbia. Tunaingia hapa, CCM ilikuwa na madiwani 6, Chadema walikuwa na madiwani 20. Mmoja alikuwa ameenda, alikuwa ameshinda wa Chadema, lakini wakakata rufaa Musa. Lakini mpaka tunavyoongea hivi sasa hivi CCM ina madiwani wa kuchaguliwa, yani hao naongea wa kuchaguliwa walikuwa 6. Mlikuwa wengine wote mmepatia Chadema kata 21. Ni wakina nani? Si ni nyinyi hawa hawa? Sasa lakini baada ya hapo sasa, baada ya Magufuli kuibadilisha CCM hii na kuamua kutekeleza mambo kwa vitendo, kushughulikia kero za wananchi, wananchi wameelewa. Na sisi tumekuja huku, ndio maana tukasema tujishushe, tufanye kazi pamoja na nyie ili tuonekane kwamba tunasikiliza kero za wananchi na tunazitatua. Wananchi wameelewa sasa. Ndio maana hata diwani akitoka upinzani hakuna mwananchi anayemlalamikia. Mpaka tunavyoongea hivi madiwani wa kuchaguliwa sasa hivi ni 12, wale wapo 14. Lakini kuna mmoja pia ametoka wa Kimnyaki, naye atagombea kwa tiketi ya CCM.